Hello, karibu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam DATU. Mimi jina langu naitwa Baraka G. Tupo hapa kwa baadhi ya maswali kadhaa kuuliza dada zetu waliopo hapa Tumaini, na swali letu linasema kuwa je, unaweza ukadeti na mwanaume aliye na umri sawa na baba yako au sawa na mzazi wako? Karibu twende tukasikilize. Okay, ndo tushafika hapa ndani ya chuo cha Tumaini. Tumekutana na dada moja hapa, atatusaidia kujibu swali letu kama tulivyokutanguliza hapo mbele. Sister, habari?
Nzuri.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Unaitwa Irene. Irene, tuna swali moja kwako. Je, kwa mazingira ya sasa unaweza ukadeti na mwanaume aliyekuzidi umri au mwenye umri sawa na mzazi wako?
Naweza?
Kwa nini unaweza umesema hivyo? Mbona unajiamini sana?
Ni vitu ambavyo vinawezekana yani kwa mazingira ya sasa na sayansi na teknolojia kama unavyoona.
Vipi akija kijana mwenye umri sawa na wewe au uliyemzidi hata miaka miwili au mmoja?
Tunaangalia capital.
Naangalia capital. Kwa hiyo nyinyi mnazingatia capital, lack of income, lack of uzitaki kabisa. Kwa hiyo hapa anataka kuja kukua lazima awe na capital.
Eh, ndio.
Ajipange. Sister, asante sana. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther. Esther, unaweza ukadeti na mwanaume aliyekuzidi umri au mwenye umri sawa na mzazi wako?
Naweza.
Kwa nini? Yaani sababu gani ya kupelekea uweze au nini kinakusukuma uweze kudeti na wewe?
Of course mapenzi sio matter ya umri, ni swala tu la commitment na kupanga mipango yenu itakuwaje. Kwa hiyo mtu kama huyo miaka 50 na kuendelea, umri wa mzazi, shamaliza masuala ya ujana ujana, sasa ndo pa kukaa kupanga maisha. Sasa mimi mtoto, bwana wangu mtoto, inakuwaje sasa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi naweza nikadate naye as long as tupo committed, tunajua tunachokifanya.
Ya, dada hapa akasema anawezi kudeti na mwanaume aliyemzidi umri. Anasema umri ni namba. There is no matter of age. Tunaenda kwa mwingine.
Kama kaa mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Swaiba Yahya.
Unaitwa Swaiba ya haya. Swaiba, unaweza ukadeti na mtu aliyekuzidi umri au mwenye umri sawa na mzazi wako?
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Kudeti na mtu ambaye amekuzidi umri au mwenye umri sawa na wazazi wako, hiyo ni ishara ya njaa.
Ishara ya njaa. Kwa hiyo wanaodeti nao wana njaa.
Hamna mwana. Hatuwezi kusema direct kama wana njaa, huenda muda mwingine ni mapenzi, lakini 90% ni njaa.
90% ni njaa. Oa, dada hapa akasema hawezi kudeti na mwanaume aliyemzidi umri kwa sababu wanao kudeti nao na watu aliyezidi umri ishara ya njaa, yani anaashiria njaa. Tunahama tunaenda kwa brother hapa. Wa bro, vipi?
Safi, ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Oa, jina kwanza, samahani. Jina unaitwa nani?
Naitwa Elia Baraka.
Elia Baraka L5.
The baddest on top in town, baba wa kambo, President
Eli, unaweza ukadeti na mwanamke aliyekuzidi umri au mwenye umri sawa na mzazi wako?
Kuweza endapo tu kama ndakuwa na mapenzi.
Yaani nini kitakusukuma uingie mapenzi na mtu aliyekuzidi umri?
Mapenzi kitakachonituma ni mapenzi bro.
Mapenzi.
Yeah.
Bro hapa kasema anaweza kadeti naye kwa sababu ya mapenzi, lakini
Sijawahi kufikiria kufanya hivyo, ila endapo ikitokea, unajua hakuna mtu ambaye anajua anatakiwa kutoka na nani.
okay.
Unaweza ukawa na vigezo vyako na mipango yako wewe kama mtu ambaye unatarajia kuwa mpenzi wa mtu, lakini mwisho wa siku kuna destiny na vitu kama hivyo. Kama destiny yangu iko hivyo, it's okay, lakini sijawahi kuwaza kufikia huko, ila mapenzi yanaweza kafanya ukafikia huko, kwa sababu kila kitu kwenye mahusiano kinaanza na mapenzi. Nini moyo wako unakitaka, moyo wako unakusukuma wapi?
Oh, asante sana.
Appreciate.
Oh, na wewe mtazamaji unayetuangalia hapa, nataka utuambie, je, unaweza ukadeti na mwanamume au mwanamke aliyekuzidi umri? Hilo ndio swali letu kwa leo. Asante.